Sawa.
Mambo vipi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa MTV? Mimi ni Cosma Constantino kutokea hapa MTV inafahamika au unaweza kusema Mashwishwi TV. Niko na mrembo hapa ambaye leo alikuwa ni mojawapo kwenye siku ya dokumentari ya Young Africa ambayo itaenda kuzinduliwa siku ya Jumatatu dokumentari yao, lakini yeye alikuwepo ni kati yao mmoja ambaye pia ametambulishwa rasmi kuwa mwanachama wa Young Africa. Atuambie yeye anaitwa nani na anafanya nini na amefurahi leo je kujiunga katika timu ya Young Africa na kuwa mwanachama hai au namna gani? Vipi dada, mambo vipi?
Safi, vipi?
Safi kabisa, kwema.
Kwema.
Naona umenoga,
Si usinaona uzi huu?
naona ushautia unaondoka nao. Mimi nikajua pale ukitoka ulivyovalishwa tu labda utatoka nje kwenye pochi.
Haiwezekani. Uzi kama huu unahitaji kwenye pochi kwanza. Eti jamani mashabiki zangu. Uzi kama huu, hebu tuwe wa kweli jamani, hata ingekuwa
Lakini uzi nao huo wanasema uvae wenye rangi zao.
na uzi na rangi na mwili pia.
Okay, sawa. Kama wewe leo umekuwa sasa mwanachama hai wa Young Africa, umepokeaje?
Kwanza naomba nijitambulishe kwa mashabiki zangu. Japo wananijua. Mimi naitwa Husnasajent. Ni msanii ambaye naonekana kwenye vingamuzi vyote. Star Times, Mahabuba, Huba, DSTV, Azam, Sauni ya Mama Kimbo, yani msanii pekee. Haya twende. Nimepokea kwa uzuri tu. Unajua Yanga huku kuna raha. Kule nilikuwa napata karaha, nikaona ya nini mimi? Nikaona aka nikawa mwepesi, sitaki mambo ya uzito uzito. Ndio maana nikaamua kurudi huko. Hiyo najisikia furaha kwa mwanafamilia wa Da Young Africa. Yani nimefurahi sana. Siku yangu ya leo ni nzuri sana.
Kuna mtu yoyote alikushawishi bwana njoo Young Africa au kwa mapenzi yako?
Kwa mapenzi yangu ama alionishawishi.
Kitu gani kilikushawishi haswa?
Yanga mimi nimerudi nyumbani kwanza. Nilishakuwa nikahama, lakini sasa hivi nimerudi, unajua nilihamia kule kwa makolo.
Ulihamia wapi? Ilikuwaje kuwaje?
Japo watu wanasema unapoachwa na mume au unapomwacha mume utakiwi kumsema vibaya. Mimi sisemi vibaya, ila nimesema ambacho nimekiona.
Kwa hiyo kurudi huku ina maana tayari kule kuna vitu vijaenda sawa.
Ukisema hivi hata huku vitu vikiwa viendi sawa kwa nitahama kule. Hapana, mwenyewe tu nimekaa nimefikiria nikasema kwa nini nipakimbie kwetu? Nikaona bora nirudi nyumbani, na nyumbani kumenoga. Nyumbani raha.
Unaweza ukaniambia mbali na nani na Young Africa, lakini tunaona ni wewe ni msanii ambao unacheza movie.
Yeah.
Kama ulivyosema unaonekana katika sehemu mbalimbali. Unaweza ukatuambia kwa wale wasiokufahamu na wanaokufahamu pia, kitu gani naweza kusema unakipenda sana na kitu gani unakichukia zaidi kwenye kazi zako?
Kwenye kazi zangu ninachokipenda, naipenda kazi yangu kwanza. Sidhani kama kuna kitu nakichukia kwenye kazi yangu. Sidhani. Nahisi hakuna nachokichukia kwenye kazi. Kwa sababu kama kitu umeamua kuwa nacho au kukipenda, inabidi ukifanye, ina maana umekipenda na umeamua kukifanya. So sidhani kama unaweza kufanya kitu ambacho ukipendi, utakuwa chizi wewe. Kwa hiyo mimi napenda kazi yangu kwa sababu kazi yangu inanifanyia vitu vingi vinakuwa rahisi. Unajua ukishakuwa mtu fulani, hata kuna sehemu kuingia inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nikisema nachukia kazi yangu nitakuwa muongo.
Nimeona umecheza ile movie ya Mama Kimbo. Vipi, ilikuchukua muda gani na ile usika uliovaa? Yaani kuuzoea na kusema sasa naenda sasa ku play part.
Mi director, I mean producer alikuja akasema nimeandika hii story, lakini hii story kila mtu nikimwambia namchezesha Husnasajent, akasema mbona yule sister du sana ataweza mambo ya Uswahili. Lakini anakuambia nikilala nikiamka, Abdul Sanga anasema nikilala nikiamka namuona Husnasajent tu, yani simuoni ambaye mtu anatakiwa kucheza mtu mwafuko ni Husnasajent. Kweli aliponiletea script nikaisoma, nilivyosoma nikaona anatakiwa kumcheza huyu mtumwa. Kwa hiyo mimi niwe huyu mtumwa. Sababu unapomsoma mtu inabidi ndio uwe wewe. Nilivyomsoma basi ikawa rahisi kwangu. Na nikafanya kitu kizuri mpaka leo najulikana kama mtumwa fuko kwa ajili ya Sauni ya Mama Kimbo. Kikubwa naishukuru sana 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 sana. Yaani huwa naondoka na mimi na kijiji changu.
Kupitia Mama Kimbo kitu gani ulijifunza kupitia kwa Mama Kimbo?
Kwa Mama Kimbo. Mama Kimbo ni mpuuzi.
Mpuuzi wa nini?
Ni mpuuzi, alikuwa mara tutoe mimba tunaacha mabwana zetu. Sidhani hata kama nina cha kujifunza pale.
Umejifunza sasa kumwacha bwana ukusuri juta.
Najuta yani Mama Kimbo bwana. Yaani yule Mama Kimbo kweli Barnaba mpata mkwe kweli Mama Kimbo.
Kweli Mama Kimbo.
Barnaba kapata mkwe.
Kapata mkwe Mama Kimbo. Ndio yani Mama Kimbo, yani unapomwona Mama Kimbo yule anayeongea na Mama Kimbo kwenye Mama Kimbo ndio yule yule Mama Kimbo.
Wewe ni yule yule kumbe.
Yule yule, yani yukogo hivi hata kwenye tukicheza kila kitu yuko hivi, lakini vingine tu ndio amekutana navyo kwenye script, kwa sababu sio mtu mbaya kusema ngoja nikamtoe mtu mimba labda ndio maisha yake, hapana, ila amekutana navyo kwenye script. Kwa hiyo amecheza zaidi pia kumcheza huyo Mama Kimbo, na imemharibu Mama Kimbo, sasa hivi anachamba tu muda wote.
Watoto mtaani Mama Kimbo.
Kuna nyumba ukienda unakuta kuna kila mtu, utamkuta mtu Mwafuko, utamkuta Kimbembe, utamkuta Mama Kimbo, yani wanaitana. Mimi naenda kituo polisi kimoja cha Mbagala, mkuu wa kituo anaitwa Mama Kimbo.
Eh?
Yes.
Kwa nini? Ana element za Mama Kimbo.
Sijajua, yani ukienda bwana unauliza Mama Kimbo hivyo. Yani hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimejifunza kwamba wananchi wamepokea kazi kwa ukubwa na kwa uzuri, ndio maana hata watu wanajiita majina yetu huko mtaani.
Okay, sawa. Shukrani sana Husna.
Haya, poa, mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga wasikose tarehe 7 kama umealikwa. Usikose tarehe 7 The Free Market pale au vipi? Kwenye kuzindua documentary ya Da Yanga Africa. Unakosaje? Mimi nitakuwepo na uzi wangu.
Wacha. Ndugu mtazamaji, na huyu ndo Husna. Nilikuwa nikipiga naye story mbili tatu kuhusiana na soka la mpira mbali na uigizaji, lakini yeye ni mwanachama hai kuanzia leo hii.